Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Ratiba yetu ambayo iko mbele yetu sasa ni kuanza shughuli yetu ambayo itafunguliwa kwa dua, na baada ya dua patakuwa na neno fupi ambalo litatolewa na mwakilishi wa shekhe wetu wa mkoa. Lakini kwa muda huu sasa tuifungue rasmi shughuli yetu kwa kumuita kadhi wetu wa wilaya ya Dodoma Jiji ambaye kamwakilisha shekhe wetu wa wilaya. Yeye ndiye atakayetufungulia kwa dua ambayo atatuanzia inshallah. Sheikh Burhani Msami, falatafadhal mashkur, tufungulie kwa dua inshallah. Karibu.
Ni dua hiyo msikilizaji ambayo inasomwa kutoka hapa katika ukumbi
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafarata lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafi an-nahari ala nahwi alladhi yurdik. Allahumma ihfadhna bil Qur'an warzuqna bil Qur'an warhamna bil Qur'an wa as'adna bil Qur'an warfa'na bil Qur'an birahmatika ya arhamar rahimin. E Mola, tunakuomba kwa baraka ya Qur'ani, kama ulivyohifadhi Qur'ani hii na ukawazuilia wale waliokusudia kuipotosha Qur'ani, ihifadhi nchi yetu hii kutokana na kila aina ya mabalaa na kila aina ya upotoshaji. Ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'ani hii, kila aliyoandaa mashindano haya kwa lengo la kuhifadhi Qur'ani, wahifadhi wao pamoja na familia zao na kila aliyoshiriki mahala hapa. Ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'ani muhifadhi, muondolee kila aina ya matatizo na mabalaa. Ya Rabbi, tufungulia kwa khairi, na hata ikafikia hatua tukafunga jambo hili, tujalie tulifunge, tulihitimisha jambo hili kwa khairi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad.
Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya dua hiyo sasa ni mwalike kwenu mwakilishi wa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ibn Amin Ibn Abdurabbi. Yeye atakuwa na neno fupi la kusema, lakini tutaomba baada ya neno fupi amwombea dua Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi waandamizi katika jukumu kubwa ambalo liko mbele yetu la kuiongoza nchi yetu. Kwa Sheikh Ibn Amin Ibn Abdurabbi, tunakuomba sasa uweze kutoa neno fupi na baadaye kufanya dua hiyo kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Falatafadhal mashkur, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hali wa bi ni'matihi tatimu salihatu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alladhi bu'itha ilayna liyutammima makarim al-akhlaq. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi akhassu minhu Aba Bakr as-Siddiq thani ithnain idh huma fil ghar wa Umar al-Faruq alladhi a'azza Allahu ta'ala bihi din al-Islam wa Uthman ibn Affan alladhi istahayatuhu malaikatu ar-Rahman wa Ali awwal sabiq bid-din wa qami al-kufrati wal mushrikina wa uthanni bi sahbi al-kiram ajma'in alhaqana Allahu ta'ala ghayra mubadilina wala mughayirina, amma ba'd. Mheshimiwa uliohudhuria katika jambo hili, Mheshimiwa Taasisi ya Riziki Lolida Foundation, baada ya kumshukuru Allah, mimi niliyosimama hapa ni mwakilishi wa shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma, ambaye shekhe wetu wa mkoa alitamani sana awe hapa, lakini yupo safari kikazi nje za nchi inshallah. Kwa hiyo shekhe wa mkoa ametuma salamu zifuatazo. Kwanza kabisa anashukuru taasisi hii kwa kulifanya jambo hili katika mkoa wa Dodoma. Amefurahi sana. Anasema mikoa ya Tanzania iko mingi sana, lakini kwa kulifanya jambo hili katika mkoa wake wa Dodoma ni kuheshimisha mkoa wake, na kweli anaombea sana dua. Anaombea sana dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah azidishe mfanye mara kwa mara, miaka kwa miaka, ili jambo hili la kuitangaza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaweze kutangazika hapa duniani inshallah. Na vile vile Sheikh wetu wa mkoa amenukuu maneno ya Qur'an aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajrun kabiru. Haya ni maneno ya Allah ambayo Sheikh wa mkoa amenituma niwafikishie nyinyi salamu kwamba hii Qur'ani hii ambayo ndio kikao chake cha kukifungua, Allah anaeleza kwamba hii Qur'ani inaongoza watu katika njia iliyo sawa sawa. Njia iliyo sawa sawa ni njia gani? Ni njia ambayo kwamba mtu kuishi katika hii dunia kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu atakapokuwa ana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufanya mambo mabaya, mambo ambayo kwamba ya kumkasirisha Allah. Hawezi kufanya mambo ambayo kwamba asiyotaka Allah. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ameishi katika njia iliyo sawa sawa ataheshimu watu, hatafanya mambo mabaya ambayo kwamba kuwakasirisha wenzake, kwa sababu huyo mtu atakuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile hii Qur'ani hii inawapa bishara wale ambao kwamba wanafanya kazi njema kwamba bi anna lahum ajrun kabiru, kwamba wana wao malipo yaliyo makubwa. Kwa hiyo hii taasisi iliyofanya jambo hili, Sheikh mkoa anasema kwamba watu hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa malipo yaliyo makubwa, kwa sababu wanaifanya kuiendeleza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni maneno matukufu, maneno ambayo yanatakiwa sana yazungumzwe sana, yasomwe sana, yaelezwe sana, ili watu waweze kuishi katika dunia kwa amani na utulivu, kwa sababu wao watakuwa wanayasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Sheikh wetu mkuu anasema kwamba watu hao, taasisi hii kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipa malipo yaliyo makubwa, kwa sababu mnafanya jambo kubwa, jambo la thawabu, jambo la kheri, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba anajifundisha Qur'ani alafu akaifundisha. Kwa hiyo kwa mujtamaa huu, kwa taasisi hii ya kuwakusanya watu kwa wao wanasoma maneno ya Allah ni jambo kheri, ni sadaka jaria hii, kwa sababu mnahamasisha watu wasome maneno ya Allah, na yule atakayesoma maneno ya Allah vile vile naye atafundisha. Kwa hiyo jambo hili la kufanya jambo hili ni jambo kubwa, jambo hili litaendelea hapa duniani mpaka kesho akhera, kwa sababu ni jambo la sadaka jaria, kwa sababu watu watakuwa wanayasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile maneno haya Qur'ani au jambo hili la mkusanyiko kama huu ni jambo ambalo kwamba watu watakayesoma Qur'ani, wewe uliofanya jambo kama hili utawafanya wapate malipo makubwa sana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man qaraa harfan fi kitabillahi falahu hasana, yeyote ambaye kwamba atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Qur'ani ana wema moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba akamwambia la aqulu alif lam mim harfun, sisemi kwamba hii alif lam mim ni herufi moja, bal lakini alifun harfu, ile alifu ni herufi moja, wa lamun harfu, na ile lamu ni herufi moja, wa mimu harfu, na mimu ni herufi moja. Kwa hiyo mtu ukisoma tu alif lam mim wapata thawabu 30. Sasa je, wangapi watakasoma maneno ya Allah haya? Wangapi hao washindani watakasoma maneno ya Allah? Tanzania nzima wangapi? Kwa kila 1000 yule aliyosababisha jambo kama hili atakuwa anapata thawabu 10. Kwa hiyo ni jambo la kheri sana. Kwa ndio maana Sheikh wa mkoa anaombeni sana Muendelee kulifanya jambo hili mara kwa mara, kwa sababu ni jambo la kheri na ni jambo lenye thawabu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu iwe katika amani. Allahumma ya muhawila alhawal hawil hala Tanzania ila hasn alhawali. Allahumma ya muhawila alhawal hawil hala Tanzania ila hasn alhawali bihawlika wa quwwatika ya aziz ya mutaali, bihawlika wa quwwatika ya aziz ya mutaali, bihawlika wa quwwatika ya aziz ya mutaali. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka kikao hiki ijalie nchi yetu iwe na amani, na mjalie mtukufu rais wetu inshallah aishi kwa amani na kwa upendo, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni mwakilishi huyo wa Sheikh wa mkoa wa Dodoma wakati akiwa
Asante sana Mheshimiwa Sheikh Ibn Amin, mwakilishi wa Sheikh wetu wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab Shaban. Ndugu zangu, sasa ratiba yetu inatuelekeza ni utambulisho. Utambulisho ambao utatolewa na Injinia Haji Mwisaka. Yeye ndiye atakayetoa utambulisho wa taasisi na watu waliohudhuria katika eneo hili. Ustadhi Haji Alhaji Haji Mwisaka, falitafadhal mashkur, kwa ajili ya kuweza kutambulisha kwa niaba ya kamati. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya taasisi ya Riziki Lulida Foundation tunapenda kuwakaribisha na kuwashukuru kwanza watu wote mliotenga muda wenu wa kuweza kufika kwenu hapa. Na inshallah kama ulitenga muda kwa ajili ya jambo jema, basi nasi pia vile vile tunamuomba Allah pia vile vile awatengeni na nyinyi muda kwa ajili ya kuwapeni kheri zaidi na zaidi. Nisipoteze muda wa thamani na wa dhahabu sana. Nikianza kwa mkono wangu wa kulia kule mwisho kabisa, tunaye Sheikh Muslim Banji, anayefuatia pale ndio ametoka kuongea sasa hivi Sheikh Bunyamin, mwakilishi wa Sheikh wa mkoa. Pale tunafuatiwa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya, anayefuatia hapo katikati ndio naibu waziri Mheshimiwa Umi Ndaliananga, na anayefuatia hapa ni mama yetu Bi Riziki Lulida ambaye pia ndio mwenyekiti wa taasisi. Na hapa mwisho tunaye mwakilishi wa shekhe wa wilaya, lakini yeye ni kadhi wa wilaya. Na mimi ninaongea ndio katibu wa taasisi ya Riziki Lulida Foundation, Mhandisi Haji Mwisaka. Inshallah, shukran, karibuni sana. Afwan.
Asante sana Mheshimiwa kwa kuweza kututambulishia, na mimi pia niweze mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ummy Nderiananga. Tuna makundi ambao wamehudhuria hapa, taasisi mbalimbali na taasisi ya BAKWATA tunao mama zetu JUAKITA mkoa tunao hapa, lakini tuna taasisi ya TAMSIA, tunaomba usimame JUAKITA mkoa pale tafadhali. Ni JUAKITA mkoa hawa, tunashukuruni. Lakini pia tunao viongozi wa taasisi ya TAMSIA Dodoma, tunaomba na msimame ili mheshimiwa aweze kupata kuwaona taasisi ya TAMSIA Dodoma. Shukran. Lakini tunayo taasisi ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, SHIVYAWATA, tunaomba msimame kwa umoja wenu ili mheshimiwa apate kuwaona. Shukran sana. Lakini tuna pia taasisi ya JAI, taasisi ya JAI tunaomba usimame, tunashukuru sana. Lakini taasisi Sheikh Muslim Banji pamoja na taasisi yake ya Darul Muslimin, naye pia kwa nafasi yake tunatambua hivi hizi ni taasisi ambazo ziko mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi uweze kutambua hivyo. Lakini kuna taasisi ya Usisa ala Taqwa ambayo nao pia wapo wakimwakilisha Sheikh Abdulaziz ambaye naye yuko safari, ambaye leo hatukuwa naye katika ufunguzi huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tuifungue hafla yetu kwa Qur'ani ambalo ndilo lengo kubwa ambalo liko mbele yetu. Uzinduzi wa leo ni uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani ya watu wenye ulemavu yanafanyika hapa mkoani Dodoma, ambayo mwaka wa jana, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalifanyika mashindano katika mkoa huu ambayo ilikusanya mikoa yote nchini Tanzania ya watu wenye ulemavu, na tuliona namna gani watu walivyo, vijana, watu wazima wenye ulemavu walivyofanya vizuri, wakaondoka na zawadi kubwa kubwa. Tukimwona mshindi wa kwanza aliondoka na bajaji, wa pili pikipiki, na wale washiriki wote walipata zawadi kubwa kabisa za fedha takriban shilingi 600,000 kila mshiriki. Kwa hiyo leo nimuite kwenu ambaye atatufungulia kwa Qur'ani hapa mbele yetu. Niombe kiti kisogee hapa ili tuweze kumpa nafasi Ustadh Salum Khamis. Salum Khamis, falyatafadhal mashkuran maajura. Tunakuomba hapa mbele ili uweze kutusomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndiye anatufungulia rasmi jambo letu ambalo liko mbele yetu insha Allah, ikiwa leo ni uzinduzi kwa jambo kubwa ambalo linakuja letu. Sasa tunakuomba sasa inshallah, falyatafadhal mashkur, uweze kutusomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Rasuluhu kadhalika min ash-shahidin. Alhamdulillah. Ambia jazakallahu khair. Allah. Msomaji wetu yatakuja kueleza na viongozi wetu, lakini tumshukuru sana msomaji wetu Qur'an Bwana Khamis kwa kutusomea aya munasaba kabisa la uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani ya watu wenye ulemavu nchini Tanzania ambayo yanafanywa chini ya taasisi ya Riziki Lulida Foundation ambayo yanafanyika katika mkoa huu wa Dodoma. Sasa ratiba yangu ni risala. Risala ambayo itawakilishwa kwetu na msomaji Abdullah.
yenye maelezo ya kina kuhusu madhumuni ya shughuli na safari ya maandalizi na matarajio ya taasisi hii ya Riziki Lulida Foundation. Karibu kwa ajili ya risala Sheikh Abdallah.
Risala ya uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu mwaka wa pili. Ndugu mgeni rasmi, wageni wote waalikwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa heshima na taadhima, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha wote humu kufika katika siku hii ya leo na katika jambo la uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu yanayofanyika kwa mwaka wa pili mfululizo. Hii ni jambo kubwa lenye baraka na lenye kuleta faraja kubwa hususani kwa watu wenye ulemavu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutumia fursa hii kwa niaba ya shirika la Riziki Lulida Foundation kwa kuweza kukubali mwaliko wetu kuhudhuria katika uzinduzi huu. Lakini vile vile tunashukuru viongozi wa dini, taasisi wakiongozwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mkoa wa Dodoma, JUAKITA, TAMSIA na wanafunzi wote wa vyuo kufika mahali hapa. Shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa utu, upendo na kujali watu wenye mahitaji maalum. Pia tunashukuru BAKWATA, TAMSIA na JUAKITA kwa kuendelea kushirikiana nasi katika majambo yetu, hususan kuanzia mwaka jana wakati tulipoanza hafla yetu hii, bila kusahau vyombo vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Riziki Lulida Foundation ilianzishwa mwaka jana kwa dhamira ya kuinua, kuleta na kuwezesha watu wenye ulemavu nchini. Taasisi hii inaongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida kama mwenyekiti na muasisi wa taasisi hii, akisaidiana na katibu wake mkuu Injinia Haji Muisaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii imejikita katika kutoa fursa za elimu, ajira, ujasiriamali, afya na misaada maalum kwa watu wenye ulemavu ili kufanikisha harakati zao katika maendeleo ya nchi. Mafanikio. Kwa mwaka uliopita tulifanikiwa kufanya maandalizi ya kwanza ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Mashindano haya yalikuwa ya kihistoria kubwa, kwani hajawahi kutokea toka nchi yetu inaanzishwa. Hii imekuja kuanzishwa na taasisi ya Riziki Lulida Foundation. Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wote wa mwaka jana walifanikiwa kupata kila mshiriki shilingi 600,000 kama kutambua mchango wao wa kushiriki na kuthamini Qur'ani yetu tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kila mshiriki wa kwanza aliondoka na bajaji, mshindi wa pili akaondoka na pikipiki na fedha taslim. Mheshimiwa mgeni rasmi, fanikio lingine ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuchangia shilingi milioni 15 kwa ajili ya kufanikisha jambo hili kwa washiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa mashehe wakubwa, viongozi wa dini na uongozi wa BAKWATA taifa kwa ujumla, bila kusahau TAMSIA na vyombo vya habari, ulirahisisha kufanikisha jambo hili mwaka jana. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio kuna changamoto mbalimbali zilijitokeza. Moja, ukosefu wa fedha kwa ajili ya kugharamikia washiriki wote ambao walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi.
Changamoto nyingine, upungufu na vifaa visaidizi kwa watu wenye ulemavu ambao walishiriki mwaka jana, ambao ilikuwa ni changamoto kubwa. Mapendekezo. Tunapendekeza serikali iweze kutambua uwepo wa mashindano kwa watu wenye ulemavu ambayo inaanzishwa na taasisi ya Riziki Lulida Foundation. Upendeleo maalum kwa walemavu katika ajira za umma na binafsi, vile vile na safari za hija za serikali. Punguzo la kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba serikali kupunguza kodi kwa vifaa vya watu wenye ulemavu kama vile bajaji maalum za watu wenye ulemavu, fimbo nyeupe kwa watu wenye ulemavu wa kutoona, vifaa vya elektroniki yani assistive device kwa wanaosoma na vifaa vya elimu vyote vya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema hayo kwa lengo moja tu, kumpa kila mtu mwenye ulemavu nafasi ya kuishi maisha yenye heshima na fursa sawa katika Tanzania tunayoitaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunazindua uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu ambao tunatarajia kuyafanya hivi karibuni. Tunatarajia kuwa na watu zaidi ya 10,000 kama tunavyotarajia kuwa hivyo. Lakini vile vile kwa kumalizia, shukrani za pekee zikuendee wewe mgeni rasmi kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa leo. Lakini vile vile tunatoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi zote za serikali, binafsi na viongozi wa dini ambao wakiongozwa na shehe wetu wa mkoa wa Dodoma Alhaji Musa Faraja Bushabani kwa kukubali na kwa kuridhia kwamba muhula wa pili wa mashindano kwa watu wenye ulemavu kufanyika mkoani Dodoma. Vile vile tunawashukuru taasisi ya Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUAKITA mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana nasi kwa moyo mkunjufu katika harakati zote za kuandaa mashindano haya. Vile vile tunashukuru Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSI ya mkoa wa Dodoma kwa kuungana nasi katika kufanikisha azimio hili. Tunatarajia katika mashindano haya kuwa na mwitikio mkubwa kwa kushirikiana nasi. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Asanteni.
Takbir. Takbir. Fupi ambayo imesomwa sasa anakabidhi risala fupi iliyosomwa kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ummy Nderiananga. Tunakushukuru sana kwa risala yako fupi yenye kubeba ujumbe mzito kabisa. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni mwalike kwenu mwenyekiti wa taasisi ya Lulida Foundation, Mheshimiwa Riziki. Yeye nitampa mikrofoni hii ili aweze kutoa nafasi kwa mheshimiwa mgeni rasmi na kuweza kuongea nasi. Mheshimiwa mwenyekiti, mic ni yako sasa ili uweze kutukaribishia mgeni rasmi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sisi sote kuwepo hapa katika hafla hii ya uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, kwanza nikushukuru kwanza wewe kukubali kufika hapa katika hafla hii, kitu ambacho kwanza umepata taarifa kwa ghafla mno, lakini kwa upendo ule kwa nao umeweza kuthubutu na kusema nitakwenda kuungana na wenzangu. Niwashukuru taasisi zote ambazo zimekubali kualiko wetu kwa hafla hii, kuja katika hafla hii katika wakati ambao ulikuwa tupange tufanye juzi, lakini wakasema hapana, tukairisha kwa vile ukumbi zote zimechukuliwa kwa ajili ya mambo ya mitihani. Hivyo hata tunapewa taarifa juzi kishindo jana, mimi nilikuwa Dar es Salaam, nikaja ghafla kuja huku kwa ajili hiyo. Nasema Mwenyezi Mungu mkubwa. Niwakaribishe taasisi zote ambazo zimekuja hapa, Disability Hope, Shivyawata, shirika na taasisi ya Ustaz Abdulaziz Mkuhungu, shirika la Rahma na wengine wote, kina mama ambao wamekuja hapa na kina baba. Nasema Mwenyezi Mungu mkubwa awahifadhi kwa upendo mliokuwa nao. Ndugu mgeni rasmi, nimshukuru sana Mheshimiwa wangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni champion kupenda watu wenye ulemavu. Kwa kipindi alichokuwepo katika muda wake, walemavu na taasisi zetu za kilemavu zimepanda juu sana. Tumejumuishwa na kushirikishwa katika kila jambo. Tunasema asante Mwenyezi Mungu na azidi kutujalia. Nimshukuru vile vile Mufti wa Jamhuri ya wa BAKWATA Tanzania, Sheikh Zuberi, Sheikh Ali Ngaruka. Nimshukuru vile vile Sheikh Mustafa ambaye ni sheikh wa mkoa. Yeye alisema lazima tufanye shughuli hizi sasa hivi ziwe Dodoma. Kwa vile wengine wanafanya Dar es Salaam, basi tulete Dodoma. Hii yote kuleta Dodoma kwa ajili ya kuleta hamasa katika Dodoma. Kanda ya Ziwa na kanda ya Kati hapa ni karibu. Hivyo tukipeleka mashindano yetu ya Qur'ani katika maeneo haya tutavuta mikoa ya jirani yote kuweza kufika hapa. Lakini vile vile nimshukuru Sheikh Nurdin Kishki. Kwa kweli kwetu sisi ni role model katika sisi mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Maana yake yeye ametutia hamasa, maana yake bila yeye ndio katika muda ulioanzisha ndio sisi tumepata nguvu ya kuwa na sisi watu wenye ulemavu tuwe na mashindano yetu. Nimshukuru vile vile Mama Aisha Sururu, ni mwanamke shujaa na yeye ameanzisha mashindano ya Qur'ani kwa wanawake. Lakini vile vile nipende kushukuru na jamii ya Sheikh Kaporo. Sheikh Kaporo naye ana mashindano yake makubwa tu. Lakini sisi tukasema hatuwezi kuwa nyuma katika kuleta wenzetu wameleta hela, nikasema na sisi tuingie katika jumuishi ya mashindano ya Qur'ani kwa watu walemavu. Nikupe taarifa, mashindano ya Qur'ani kwa watu walemavu duniani imeanzia Tanzania. Ilikuwa dunia mzima wanaangalia watu wengine, mashindano duniani yanafanyika watu wengine, lakini haya ya Qur'an yamekuwepo Tanzania, tumekuwa ni wa kwanza. Na ushahidi huu tulipewa na Balozi Kemal ambaye alikuja hapa akasema amepatwa na ganzi mpaka machozi yanatoka. Kwa nini imekuwa Tanzania imebuni kitu kama hiki? Hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kitu kizuri ambacho tutahamasisha vijana wetu, watu wenye ulemavu, badala ya kuwa mapusha wa kuuza bangi, kukaa kuombaomba, nao watakuwa wanaipata elimu ya kidunia, elimu ya kidini, ili na wao wawe wamekuwa wamejumuishi katika mashindano yetu ya Qur'an. Sina mengi ya kuongea sana kwa vile kwa kweli nimepata kama nimeumia, maana yake ile furaha nilikuwa nayo mpaka mambo mengine najiona kama yananipotea. Bila kusahau media. Mheshimiwa Naibu Waziri, media unazoziona hizi zinaweza zikakupaisha, media unazoziona hizi zinaweza zikakuharibu. Lakini ningeomba tusiingie katika kuharibu, tuende katika kupaisha. Katika muda walionisaidia kunihamasisha na kutangaza mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu, leo peke yake nimepigiwa simu kutoka Mwanza. Leo peke yake nimepigiwa simu kutoka Lindi, kama tunakuona mama. Ni media hizo. Hapa ninavyokuambia nimepigiwa simu mpaka Dar es Salaam, ni media. Mwenyezi Mungu, watu wa media na waombeni Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na upendo na mtupeleke katika sehemu iliyokuwa sahihi. Na mjue katika sehemu hizo zina Mwenyezi Mungu ndani yake. Mkitupeleka katika sehemu za machafuko, nyinyi mtakuwa watu wa kwanza kuhakikisha nchi inaingia katika kumwaga damu. Hivyo mimi nawashukuru watu wa media, muendelee kuonyesha upendo na muwe watu ambao wasikivu wa kuona sisi wote ni wamoja katika nchi hii.
Nchi bila kuwa na amani na utulivu haiwezi kupatikana. Na mimi nategemea kuwa katika mashindano haya ya Qur'an na dua hizi tunazidi kumwombea Mheshimiwa Rais na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe ni nchi ya amani ya utulivu. Kama alitokea kutokea, hakuna barabara ile nyooka, lazima kutokea matatizo madogo madogo. Na sisi katika maombi haya, na mimi kama Riziki, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Rais, na mimi nataka niombe dua kidogo, ili na mimi nangalau kama mwanamke mwenye ulemavu nasema Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal dua innaka samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri bi rahmatika ya arhamar rahimin ya aziz ya ghaffar. Subhanallah wa bihamdi adada arki wa ridhat nafsi wa zinat arshi wa midadat kalimatihi. Bifadhili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya atoe shukrani.
Naam.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya atoe shukrani.
Atoe mwisho.
Mwakilishi wa wilaya atoe shukrani sasa.
Haya. Kwanza kabla sijamkaribisha naibu waziri, ni muombe mwakilishi wa mkuu wa wilaya na yeye atoe neno moja. Karibu sana. Nashukuru sana.
Siandaeni hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndio nifanya kazi.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba wa mbingu na ardhi pamoja na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Mheshimiwa Naibu Waziri, kiongozi wa Riziki
Lulida.
Lulida Foundation, viongozi wa dini pamoja na viongozi kutoka BAKWATA, washiriki wote mliojumuika hapa na waandishi wa habari. Kwanza kabisa nawashukuru nyinyi wote kwa kuweza kushiriki katika mashindano haya. Viongozi wamesema muhimu na yenye riziki ndani yake, si ndivyo jamani eh? Na mashindano haya yana thawabu ndani yake, yana thawabu kwa wale ambao wanaosoma kwa maana ya kushindana, lakini na kwa wale wanaoshiriki kwa maana ya kusikiliza.
Hamna neno, mfungue tu basi.
Na ndio maana hata kwenye Qur'ani tuliteremshiwa ile sura ya Iqra, kwa maana kwamba ya kujifunza, kwamba sisi binadamu kwa maana Waislamu tumehusiwa na Mola wetu kwamba maisha yetu ni kujifunza. Kwa hiyo mashindano haya ni muhimu sana, na binafsi niwapongeze kwa waandaaji wa hayo mashindano, nawapongezeni sana na Allah awalipe kila lililo la heri. Lakini hata pale ambapo mmepungukiwa, basi Allah awaze kuwajazia. Lakini vile vile haya mashindano tunapata maarifa. Tunapata maarifa, lakini pia tunasema ni utamaduni wetu kama mwenyekiti kiongozi wa foundation amesema hapo kwamba yeye ndiye ameanzisha haya mashindano na anapongezwa na wote ambao wanampongeza. Ni kitu chema kwa aliyekianzisha, lakini vile vile ni kitu chema cha kuweza kuenziwa. Hapa tumeona kwa kikundi moja la watu wenye ulemavu, lakini pia tuna makundi mengine wanawake wameshaanza. Tuna vijana wetu pia wapo. Kwa hiyo tusambaze mashindano haya kwa makundi yote, kwa wanawake, vijana, wazee, kwamba wote tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu katika kuienzi Qur'ani. Lakini vile vile kwamba katika mashindano haya kama nilivyosema, tunatekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu.
Anakuwepo hapa si kwamba tunakaa bure, hapa tunafanya ibada. Na kama tunavyofahamu kwenye ibada kuna malipo ndani yake. Kwa maana atalipwa yule ambaye aliyeandaa, atalipwa yule ambaye anayeshindana pamoja na wale wanaosikiliza. Kwa hivyo binafsi tuombe inshallah Allah tujalie kila la heri, tuzidi kufanya yale ambayo yalo mema tulioamrishwa na mtume wetu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tumuombe Subhanahu wa Ta'ala atujalie, tunasema nini, mahitaji ya mioyo yetu yale yalo mema, lakini pia yale yaliyo ya halali. Kama tunavyoona kwamba sote tunapaswa kuienzi amani ya nchi yetu, basi tukawe tunasema mstari wa mbele katika kuongelea na kushawishi masuala ya amani kuanzia kwenye familia, lakini pia kuanzia kwenye mikutano yetu, kuanzia kwenye, yani kila unapokuwa kwenye mjumuiko tusisitize amani yetu ya nchi yetu. Lakini pia vile vile kwamba tuendelee kuongoza na kushawishi familia yetu tufuate dini ya Kiislamu. Ukiwa Muislamu, hata kama pale utapata shida, utapata changamoto, utapata tunasema sisi, yani unakuwa mja ni mwenye subira, si ndio? Yani ni mja mwenye kusubiri. Mja ni anasubira. Sawa jamani, tunasema ile inna Allaha maswabirina. Lakini kama tumeacha Qur'ani mbali, dini hatuifuati vizuri, ndio hii unapata jambo kidogo, huna subira, yani wewe umeshalipuka, umepanga vile ambavyo unavyotaka wewe, ambapo tunafanya kinyume na nini? Na Mwenyezi Mungu. Na vile vile Qur'ani imetuasa kwamba tuwaheshimu viongozi wetu waliowekwa na mamlaka. Kwa hivyo wakati wako nao utafika, Allah akikujalia basi utaomba, utachaguliwa, utafanya nini? Utachaguliwa. Lakini kwa sasa hivi basi tuwatii na kuheshimu viongozi wetu ambao wapo kwenye mamlaka. Binafsi kwa niaba ya Mheshimiwa DC niseme kwamba hapa nimeona viongozi wameongea kwenye risala, kuna mambo wameongea, nitamfikishia salamu kwamba katika yale uzinduzi wa Qur'ani kuna vitu ambavyo pale vimeongelewa. Watu wana tunasema nini, mashindano ni mazuri, lakini kuna swala la bajeti. Kwa hiyo ilivyosoma hapo na mimi nitamfikishia hivyo hivyo Mheshimiwa DC. Kwa hivyo mimi nasema binafsi niwajalie heri waandaaji, nimjalie heri Mheshimiwa Naibu Waziri. Najua na majukumu mengi, lakini ameona kwamba hiki ni kitu muhimu, lakini pia hapa tufanye nini? Tunafanya masuala yetu ya kidini. Kwa hivyo nawashukuruni sana. Allah wajalie heri, Allah azidi kuongoza katika kuiendeleza dini yetu ya Kiislamu, lakini pia nasi washiriki kama nilivyosema, Allah atufanyie pesi kwenye kazi zetu, atufanyie pesi kwenye riziki zetu, atujalie riziki zilizo za nini? Za halali. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa barakatuh. Huyo ni mwakilishi wa mkuu wetu wa wilaya ambaye amemaliza kuongea nasi hivi punde. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sasa umkaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya kuweza kuongea.
Rahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni inanifurahisha sana Mwenyezi majini na binadamu na mazingira gani, na maana Mwenyezi Mungu aliumba nayo nataka nafasi yake na kwa wakati wake.
Mgeni rasmi hivi sasa moja kwa moja ndo anakwenda kuongea.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu, naomba ni Tambue uwepo wa viongozi mbalimbali. Kwanza uwepo wa mwenyekiti wa taasisi ya Riziki Lulida Foundation, mama yetu na rafiki yetu Mama Riziki Lulida, katibu wa taasisi ya Riziki Lulida kaka yetu Engineer Haji, tuna baba yetu Sheikh Muslim Banji, Sheikh uliotufungulia kwa dua Sheikh Ibn Amin, kadhi wa wilaya, lakini washiriki wote, kina mama wenzangu nimewaona, Wajuakita, naona wadogo zangu Tamsia, Shivyawata, Disability Hope, Michael nimekuona na wenzako, Jahi, mwakilishi wa TAKWA, lakini na wote ambao wameshiriki pamoja na sisi na waandishi wa habari. Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na salama. Leo tumekutana hapa ni kwa kadari za Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia neema hiyo ya uhai tukaweza kukutana. Kwa hiyo sote tunamrejeshea Mwenyezi Mungu shukurani kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu mwenyekiti wa taasisi ya Riziki Lulida Foundation, naomba kwanza mpokee salamu nyingi za serikali, kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Amenituma niwasalimie sana na anawapongeza kwa tukio hili adhimu. Lakini namba mbili ni Mheshimiwa Makamu wa Rais, naye anawasalimia na anawatakia kila laheri. Tatu ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambapo masuala ya watu wenye ulemavu haya mnayoyafanya leo yapo ofisini kwake Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, naye amenituma niwasalimie sana. Na mwisho mpokee salamu za waziri wetu wa nchi, Sera, Bunge, Uratibu na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, amenituma niwasalimie na amenipa idhini ya kuja kufanya na nyinyi shughuli hii. Kwa hiyo mpokee salamu nyingi. Na mwisho mimi mwenyewe nimekuja, niko mbele yenu na wasalimia tena. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nitumie fursa hii pia kujitambulisha kwa wale ambao bado hawajaweza kunifahamu. Naitwa Umi Hamisi Nderiananga, ni mbunge wa viti maalum na wakilisha watu wenye ulemavu. Imempendeza Mwenyezi Mungu na kumgusa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuniteua kuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo leo nimefurahi Mama Lulida kunikutanisha na wenzangu ambao ni eneo langu pia la kazi, kuhakikisha tunasimamia eneo hili la watu wenye ulemavu. Nawashukuru na wapongezeni pia sana kwa jambo hili. Mama Lulida, umemsema Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ni champion wa masuala ya watu wenye ulemavu, na mimi nakubaliana na wewe, ni kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na ameingia na kasi kubwa ya kuhakikisha anaendelea kuwajali watu wenye ulemavu, kuwaonesha utu na upendo, kuleta tabasamu na faraja kwao. Kwa hiyo tunakushukuru, na mimi nishukuru hadhira hii kwa kuendelea kumwombea dua Mheshimiwa Rais, lakini kuiombea na nchi yetu kwa pamoja tuwe na amani na salama. Mama Lulida, naomba na mimi nikurejeshee pongezi. Mwenyezi Mungu akulipe leo na kesho akhera kwenye mizani yako, akuongezee ongezee basi, kwa sababu umekuwa mtu mwema, sio kwa sababu ya mashindano ya Qur'an, lakini umefanya kazi kubwa kwenye eneo letu la watu wenye ulemavu kwa muda mrefu. Mimi nimekufahamu. Mwenyezi Mungu akulipe wewe pamoja na timu yako. Lakini nimefurahi nilipomwona mdogo wangu Salim amefungua kwa, tukaambiwa mashindano haya yafunguliwe kwa kusoma Qur'an. Yeye amechagua sura ambayo kwa kweli inatugusa sisi wenzenu watu wenye ulemavu. Tunawajua wale wanaoikadhibisha dini ya Mwenyezi Mungu, wale wanaowadharau na kuwatenga tenga hivi yatima, wanawatenga maskini. Na kwa msingi kweli kabisa watu wenye ulemavu tulio wengi tunatoka familia masikini. Salim amesoma sura fupi lakini yenye ujumbe mkubwa na tafakuri pana kwa sisi wote ambao tumehudhuria hapa.
Lengo ni wote tuendelee kutafakari aya hizi za Mwenyezi Mungu na kuona namna ambavyo tunarejesha upendo, furaha na kuwajali watu wenye ulemavu. Na nimefurahishwa na taasisi hii kuanzisha jambo hili kwa sababu ni mojawapo ya eneo la kuwajali na kuwathamini watu wenye ulemavu. Kama wengine watasoma Qur'an wahifadhi vizuri, kwa nini na watu wenye ulemavu wasihifadhi, wasisome, tukaona vipaji vyao na vipawa vyao? Na mimi nawahakikishia watu mlioko hapa, lakini na Watanzania, watu wenye ulemavu wanao vipaji vikubwa na vingi, na tumeviona katika maeneo mbalimbali. Tuendelee kuwaunga mkono, na sisi serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunawaahidi tutaendelea kushirikiana na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mambo haya tunayapeleka mbele. Na mimi kama naibu waziri wa eneo hili ambaye namsaidia kazi Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Lukuvi, sisi tumepokea risala yenu na nipo kwenye hatua za kuwa napita kwenye makundi mbalimbali kusikiliza changamoto ili tuone namna ya kuzifanyia kazi. Kwa leo mimi nimepokea tayari vya kufanyia kazi. Tutaenda kuvifanyia kazi ndani ya serikali kuona yale ya haraka, lakini yale ya muda mfupi ambayo yanaweza kufanyika kwa haraka, kufanya kwa pamoja. Karibuni sana ofisi ya Waziri Mkuu. Niwaombee kila mmoja kwa nafasi yake. Mama Lulida umemshukuru Mufti na mimi naendelea kuungana na wewe. Tunamshukuru Mufti, tunamshukuru Shehe wa mkoa wa Dodoma na viongozi wote. Na mimi nimewaambia watu wenye ulemavu wana vipaji. Mmeona kipaji cha Mheshimiwa Riziki Lulida. Yeye amewachukua watu wote wanaoandaa mashindano ya Qur'ani, wote ameweka timu moja. Hapa wote tuunganishe vichwa, tusaidie watu wenye ulemavu mashindano ya Qur'ani. Ni watu wachache wanaweza kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu akulipe sana Mama Lulida. Tunawashukuru wote ambao wanaandaa mashindano ya Qur'ani Tanzania kuona kwamba wanaweza kutusaidia kuungana pamoja, kulete nguvu zao, ushawishi wao na hamasa yao kuhakikisha jambo hili linaenda mbele. Sisi tunawaahidi ushirikiano na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaweza kuendelea kuwa pamoja na nyinyi kwa nyakati zote. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba sasa hafla hii ya mashindano ya Qur'ani kwa watu wenye ulemavu Tanzania nimeifungua rasmi na watakia salama na amani. Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi. Asanteni sana.
Takbir. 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 Hakika ni jambo jema. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza maneno makubwa kabisa ambayo tunahitaji sote kuyachukua na kwenda kuyafanyia.
Tunataka mawheelchair.
Shughuli yetu inaenda ukingoni. Shughuli yetu inaenda ukingoni. Shughuli yetu inaenda ukingoni. Sasa tumuite kwa niaba ya taasisi zote Sheikh Muslim Banji kwa niaba ya taasisi, inshallah uje uongee muda dakika 3 alafu tuweze kufunga kwa dua. Sheikh Muslim Banji, fatafadhali mashkur kutoka Darul Muslimin, uje kuongea dakika 3 ili tuweze kufunga shughuli yetu kwa niaba ya taasisi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dear respected and honorable Deputy Minister Mama Ummi Hamisi, dear honorable and respected founder of Riziki Lulida Foundation, Hajat Mama Riziki, dear respected honorable guest in the main table, and all the invited honorable guests. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much for this opportunity to say a few words and dua in this blessed occasion of the opening of Quran competition for the disabled people. In Islam, the criteria is not disability in the physical body. In fact, Allah subhanahu wa ta'ala says that the criteria in front of Allah is taqwa and piety. In Quran, Allah subhanahu wa ta'ala says, Inna akramakum indallahi atqakum. The most honorable person and the best person in front of Allah is the one who has got taqwa, piety. And taqwa comes from the soul, from the ruh, not from the body. So what Allah looks is our soul and not our body. So in Islam, there is no any discrimination between an able-bodied person and a disabled, because Allah looks at our soul. That is why when Allah subhanahu wa ta'ala created Nabi Adam alayhi salam, his physical body, He did not order the angels to prostrate in front of him. But Allah ordered the angels to prostrate in front of Adam alayhi salam, the first Nabi, when he put the soul in his body, the soul. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. That when I put my ruh inside it, then you prostrate. This shows that the criteria is not body, the criteria is soul, ruh. And in fact, the way I'm interacting with disabled people in different, different occasions, I found that their soul is more near to Allah subhanahu wa ta'ala, more than any other person. Because they are the people who have all the good akhlaq which Islam wants. They are the people which have humility in their soul, taqwa in their soul, sabr and patience in their soul. So really, disability is not a criteria in front of Allah subhanahu wa ta'ala. So I really praise and congratulate our mama, Hajat Mama Riziki, to start this foundation and to start this Quran competition, especially for these neglected people. Inshallah, me as the manager of Darul Muslimin, I will work together with our Honorable Deputy Minister and also Honorable Founder of Riziki Lulida Foundation, together in order to help them, encourage them, especially in the recitation of Quran. Let me just give you one example I remember just now and come to dua. In the time of the Prophet ﷺ, especially in the Battle of Uhud, in the Battle of Uhud, there was one Sahaba who was disabled. He was lame. He was crippled. He had only one leg. His name was Amr bin Jumuh. Amr bin Jumuh. So it was the time of Battle of Uhud. And he wanted to participate in that battle. He had four children, four sons. So these four sons declined and said that, oh, our father, we will go and help our Prophet ﷺ to defend Islam, to defend the Prophet. And we are able-bodied, your sons. We will go and defend Islam and the Prophet. You, our father, please, you are disabled. You don't have a leg. So you should not go to jihad. But Amru, he declined. He went to the Prophet ﷺ, said, Ya Rasulullah, I want to participate in jihad. My sons are refusing me. The Prophet said, no, I'm allowing you. I'm giving you the permission to participate in jihad because Allah loves you. Allah loves your sacrifice. Allah loves your shahada. And really, Amr bin Jumuh, he was a disabled person. He participated in that battle and he got martyred. And Allah subhanahu and the Prophet ﷺ said that he is among the dwellers of paradise and Jannah. Yes, there are so many examples. Let me not take your time. Let me end with dua, with the blessings of Quran and with the blessings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and with the blessings of all the prophets and awliyaullah. Let us raise our hands and make this dua. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad bihaqqi Yasin wal Quran al Hakim wa bihaqqi Taha wal Quran al Azim. Ya man yaqdiru ala hawaij sailin, ya man ya'lamu ma fi dhamir, ya munafis anil makrubin, ya mufarrij anil maghmumin, ya rahim shaykh al kabir, wa ya raziq at-tifl as-saghir, ya man la yahtaju ila at-tafsir. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa fa'al bi ma anta ahluhu wa la taf'al bi ma ana ahluhu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ali tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukrani sana. Mgeni rasmi sasa anatoka kutokana na majukumu ambayo yako mbele yake, na baada ya mgeni rasmi kutoka, tunaomba tuendelee kutulia mpaka pale tutakapotoa utaratibu kwa sisi sote ambao tuko humu ndani ya ukumbi. Lakini sasa muda huu mgeni rasmi ndo anatoka katika ukumbi huu kwa ajili ya kwenda kuendelea na majukumu mengine ambayo yako mbele yake. Baada ya mgeni rasmi kuondoka, sasa nitampa mikrofoni hii mwenyekiti wa taasisi hii Mheshimiwa Riziki Lulida Foundation ili aweze kutoa neno la shukurani, na baada ya neno la shukurani basi tutakutoa maelekezo namna gani tuweze kuondoka katika ukumbi huu. Mheshimiwa mwenyekiti, falatafadhal mashkur, karibu.
Nilikuwa na neno zuri, nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Nataka nitoe ushuhuda. Ndugu Waislamu, niwatoleeni ushuhuda kwa kauli aliyetoa shehe wetu Muslim Banji. Wakati nimekwenda haji, mimi ni mlemavu. Watu wakasema unaenda Maka, wewe ni mlemavu, itakuwaje? Mwenyezi Mungu anatisha. Mwenyezi Mungu sijui tumpe nini, tumshukuru kwa lipi binadamu sisi zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Nimepanda ndege nikiwa na taasisi ya Istikama. Ninafika Madina, wamehold tiketi yangu na passport yangu, wakaniambia kakae kule. Kila mmoja amepata hofu, au mama na madawa ya kulevya nini, mbona amechukuliwa amepelekwa kule? Kila mtu amepata wasiwasi, mbona akawa kusema chochote. Nimechukuliwa mimi nikaenda kuwekwa mahali ambapo ina maana kama niko selo fulani hivi. Kila mtu wale taasisi mzima wanakaguliwa, wanasema kuna nini? Mbona yule mama amemchukua? Kuna nini? Hofu zimetanda. Baada ya muda anamwambia tumefurahi, tumemwona mwanamke mwenye ulemavu, tunampa gari ya kumpeleka mpaka hotelini kwake. Maana wakati wetu tunapanda mabasi yale makubwa yale malori kama tuite mangalangala tuite, Pale pale mimi napewa Chevrolet. Takbir. Mimi napewa Chevrolet na msaidizi na ndugu zangu, sikuamini. Hata wale watu hapa, watu wa taasisi walishangaa kuona kwa nini imefika hivyo. Na nimepewa bodyguard kunisindikiza mpaka hotelini karibu Masjid Bilali. Nafika pale wananichukua, mwenyewe sikuamini, maana yake bodyguard yule anamwambia msindikize mpaka anafika, ujue anafika sehemu salama. Walemavu Mwenyezi Mungu amwandikia kadari zao. Nikifika pale katika hoteli, wakati nahangaika kupanda katika ngazi, yule mwenye hoteli alikuwa ananiona pale na anaona wale watu wanataka kunipandisha, akasema hapana, mimi nina wheelchair nampa kama zawadi kutoka sasa hii ndani yake mpaka anakokwenda. Kadari za Mwenyezi Mungu. Hivyo usiogope kwenda haji tu kwa vile mimi ni mlemavu, hapana. Pengine Mwenyezi Mungu anaweza kuonyesha miujiza zaidi kuliko huyo ambaye sio mlemavu. Nimefika pale, shapewa chumba cha kukaa. Tumeshakwenda mpaka tumemaliza siku 21 Madina, tumeenda Maka. Tukifika Maka, tuna safari ya kwenda kwenye Mina. From nowhere napigiwa simu na ubalozi. Wananiambia kuna mama mlemavu yuko katika taasisi. Tumeamua kutoa gari ndogo kumchukua itampeleka Mina. Na maana yake yale magari makubwa hata kwa hawezi. Simjui, sijaomba. Mwenyezi Mungu anasemaje? Waman yatawakkal ala Allah, Mwenyezi Mungu kitawakali kwake anakuwezesha, anakuwa wewe ndio mtetezi wako.
Pale pale nimeletewa gari na spika wa Zanzibar, Benz. Mlemavu naingia ndani, maana nimekuwa mnyonge nilivyokaa mle ndani mpaka tunafika Mina, na ile gari kwa inakuwa kila siku inatuhudumia. Sawa. Wakati huko kulikuwa na shida sana za usafiri, basi wakaniambia ndege ya kwanza itakayo kwenda Dar es Salaam tumekupa nafasi kama priority. Sasa hii yote maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu anatupenda watu wenye ulemavu. Mwenyezi Mungu si mbaguzi kwa watu wenye ulemavu. Hivyo sisi watu wenye ulemavu tuwe champion wa kufanya mambo mazuri ili dunia nayo ituone. Mheshimiwa Rais kwa upendo wake amechagua mawaziri ambao watu wenye ulemavu. Mfano hai Ummy Nderiananga. Kama wazazi wake wasingemsomesha huyu Ummy, asingekuwa waziri. Kama na mwingine kuna Abdalla Possi na Ali Possi. Abdalla Possi alikuwa naibu waziri wa walemavu, lakini Abdalla Possi sasa hivi ni balozi. Ninawasihi kina mama na kina baba majumbani mwetu, msiwatenge watu wenye ulemavu. Ukasema huyu namweka ndani, baadaye huyu nini, unamwona kama unamwona yule mtoto ambaye ni mzima atakuwa ni mtoto wako wa baadaye, kumbe mlemavu ndio atakuwa mtoto wako. Baba yangu aliniambia wakati niko mdogo, huyu atakuwa kiongozi wa familia. Lakini unajua kwa nini leo unakuwa mlemavu waziri, huyu ana watu wangapi anawasaidia? Wanakuja watu wazima kuja kuomba nini? Msaada kwa mtu mwenye ulemavu. Hivyo nimependa tu kutoa nasaha kuwa watu wenye ulemavu msiwaache nje, iwe katika uchumi, katika biashara, katika kila jambo, watangulize na wao wapate nafasi yao, ni haki yao ya msingi. Lakini la pili, Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia ni nchi yenye amani, lakini nataka kuvuruga na kundi ambalo linatengenezwa wanaharakati, tusiwakubali. Nataka nitoe neno langu tena ili mara ya tatu. Inapotokea vita, vita inamwathiri kwanza mtu mwenye ulemavu, lakini vita vile vile inamwathiri mwanamke. Hivi leo wewe una mtoto ndani, una watoto ndani, utakimbia? Utaacha watoto? Wanaume wote wanakimbia, lakini mama na watoto anabakia. Hivyo ni mtu wa pili, ni mwanamke ambaye nini, anakuwa muhanga wa vita. Watatu, wagonjwa wako mahospitalini, watahudumiwa na nani? Yatima watahudumiwa na nani? Wanategemea ni sisi tuwe na msimamo. Hivyo kina mama majumbani mwenu mlimokaa, wasiini waume zenu na watoto wenu kuwa sisi wana mama, kina mama hatutaki vita. Na hii vita imetengenezwa. Tuna taasisi zimepewa mabilioni mabilioni ya pesa ili kuhakikisha nchi inaingia katika machafuko. Nini maana ya pesa? Pesa hamna kitu. Utu ndio utasimama ndani ya nafsi yetu. Na ndio maana kauli mbiu ya mheshimiwa wetu Rais, kazi na utu. Hivyo kabla sijamaliza na kufunga kikao hiki, naomba mama mmoja anaitwa Rii au Rehema atuombee dua, alafu tufunge kikao chetu. Karibu sana Rii. Mpelekee mic aombe dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahu ya Rahmanu ya Rahim, ya Ali ya Azim, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Qawi ya Aziz. Allahumma albisna libasan siha wa taqwa. Allahumma albisna libasan siha wa taqwa. Allahumma albisna libasan siha wa taqwa. Allahumma ashfi mardana wa mardha almuslimin, warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma man kana minhum hayya falbisna siha wa taqwa. Allahumma man kana minhum mayyita fafaqihim min adhabil qabr. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma kama jama'tana fi hadhihi almajmu'a fajma'na jami'a fi dari karamatika wa mustaqar rahmatika ma'a ibadika salihin wa hizbika almuflihin. Allahumma kama jama'tana fi hadhihi almajmu'a fajma'na jami'a fi dhilli mamdudi wa ma'i maskubi wa fakihatin kathira la maktuwati wala mamnua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka salam. Fa inna dinal islam wa adkhilna dar salam. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.